Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kwamba Mahakama Kuu ya Masijala Ndogo Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya madai ya fidia ya shilingi bilioni 1 iliyofunguliwa na kiungo wa Yanga Jonas Gerald Mkude dhidi ya kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited ambayo inamilikiwa na mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji. Hukumu ya kesi hiyo namba 192 ya mwaka 2023 ilitolewa juzi Jumatano Oktoba 30, 2024 na Jaji Philip Butamo aliyesikiliza baada ya kuridhika kuwa mdai Mkude ambaye ni kiungo wa Yanga hakuweza kuthibitisha madai yake. Kesi hiyo Mkude alikuwa akidai kampuni hiyo inayoongozwa na rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji Mo Dewji fidia ya shilingi bilioni 1 kwa madai ya kutumia picha ya sura yake katika matangazo yake ya biashara bila ridhaa yake. Katika hati yake madai pamoja na ushahidi wake, Mkude aliwahi kuitumikia Simba kabla ya kuhamia Yanga alidai kuwa kampuni hiyo ilikuwa ikitumia picha na sura yake katika matangazo ya kibiashara ya huduma na bidhaa zake bila ridhaa yake. Alidai kuwa kampuni ilikuwa ikitangaza matangazo hayo kupitia mitandao yao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, sasa X, nchini na duniani kote. Mkude alidai kuwa Julai 12, 2025 akiwa amejiunga na Yanga Sports Club wakati akijiandaa na mechi ya soka iliyokuwa mbele yao, alibaini kuwepo kwa matangazo ya kibiashara yenye picha na sura yake katika mitandao ya kijamii ya kampuni hiyo. Alidai kuwa aliyapiga picha na kuihifadhi kisha baadaye aliyachapisha kwa uchunguzi zaidi na kwamba siku hiyo hiyo alianza kupokea simu na ujumbe wa maneno kwa njia ya simu kutoka kwa watu mbalimbali wakimpongeza kwa fursa hiyo. Mkude alidai kuwa mkataba wake na Yanga ulikuwa unamzuia kujihusisha na taasisi au klabu nyingine yote bila kupata kwanza ridhaa kwa Yanga na kwamba kama kuna timu ya soka ilitaka kufanya naye kazi ilipaswa kuilipa Yanga dola 100,000 za Kimarekani. Kutokana na hali hiyo, alifungua kesi hiyo dhidi ya kampuni akidai kuwa kwa kitendo hicho ilikiuka haki zake mbalimbali ikiwemo haki ya faragha na kuingilia haki zake za kiuchumi isivyo halali, na akaomba malipo ya fidia ya kiasi hicho pamoja na nafuu nyinginezo. Metl katika utetezi wake pamoja na mambo mengine ilidai kuwa ina haki ya kutumia picha ya sura ya Mkude akiwa amevaa jezi ya klabu ya soka Simba kutangaza bidhaa zake nchini ya mkataba wa udhamini wa masoko kati ya kampuni ya dada yani A1 Product na Bosla Limited na Simba. Hivyo ilidai kuwa hawajibiki kumlipa Mkude kiasi cha fidia alichokuwa na kidai wala mrabaa kama alivyodai kwenye hati ya madai na akiomba kesi hiyo itupiliwe mbali. Jaji Butamo baada ya kusikiliza pande zote katika hukumu yake hiyo amesema kuwa baada ya kuchanganua ushahidi wa pande zote amebaini kuwa picha za mdai Mkude na kampuni hiyo ilizipata wakati akiwa mwajiriwa wa klabu ya soka Simba kwa mkataba wa miaka 2. Baada ya kurejea mkataba ajira ya Mkude na Simba, Jaji Butamo amesema kuwa mmiliki halali wa picha za Mkude zilizotumika katika matangazo ya bidhaa za kampuni hiyo, yaani Mochungwa, Mo Extra na Motangawizi ni Simba. Jaji Butamo amefafanua kuwa amefikia uamuzi huo kwa kuwa zilichukuliwa akiwa amevaa jezi za Simba wakati wa mkataba wa ajira yake, na mwenyewe Mkude aliridhia picha hizo kutumiwa na Simba ambayo iliingia mkataba wa makubaliano ya kibiashara na kampuni dadi ya mdaiwa Melti, yani One Product and Bottle. Amesema kuwa A1 iliingia mkataba wa makubaliano ya kibiashara na Simba, Melti ilikuwa na haki ya kutumia picha hizo kibiashara na kuwa Mkude mwenyewe aliridhia zitumike na Simba kibiashara na kwa hivyo hakuweza kuwa na madai ya matumizi ya picha zake ambazo zilikuwa ni halali na kumilikiwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hiyo ni habari ambayo imeweza kuwa gumzo kubwa, hususan Mo Dewji ameweza kumpiga bao Mkude Na kwa upande mwingine Mkude kwa sasa kilichopo ni kwamba Melt ama kupitia Mo Dewji, kampuni yake Mo Enterprises, wameomba walipwe fidia kwa usumbufu ambao Jonas Gerald Mkude aliweza kufanya kwenda kuishtaki kampuni ya Mo Enterprises, kwa sababu ikumbukwe picha zake zilipigwa wakati akiwa na mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa mujibu wa mkataba wa Mkude na Simba ulikuwa unamalizika tarehe 30 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba walitumia picha hizo wakati tayari mchezaji huyu akiwa bado ana mkataba na klabu ya soka ya Simba.